Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada PAULA. PAULA bwana anazidi kutikisa mitandao ya kijamii sasa hivi kawa moto kweli kweli. Mange Kimambi bwana anasema PAULA kachaluka kumzidi hata FAHYMA. Na wakati FAHYMA mwanzo ndo alikuwa amechaluka kweli kweli, lakini PAULA ni mpole. Sasa hivi PAULA ndo zamu yake kachaluka kweli kweli, na wanasema kwamba shule haipo tena. Yaani PAULA hawezi tena kurudi shuleni kwa sababu kule shule Mange Kimambi anasema alikuwa hasomi, ile ilikuwa tu ni acting, ila alikuwa anashinda kwenye vilabu, kwenye mahoteli, kwenye manini, unajua zile, anakula tu maisha, lakini kulikuwa hamna shule pale. Kwa zile zote tuliokuwa tunaona video za darasani, tukaona admission letter, tukaona mazingira ya chuo, tukaona wanafunzi wake PAULA darasani, mwalimu anafundisha. Mange Kimambi anasema huo ulikuwa tu ni uongo. Yaani watu wana mbinu nyingi sana za kutaka kuaminisha watu, lakini ukweli ni kwamba PAULA alikuwa hayupo masomoni. Na ndio maana sasa hivi Mange Kimambi pia ameweza kusema kwamba PAULA hawezi kurudi shule tena, kulikuwa hamna shule kule. So kacharuka kweli kweli, watu wanasema kwamba amepitiliza mpaka mipaka, ameanza kuingilia na penzi la mama yake pamoja na Konde Boy. PAULA bwana ameingilia penzi la mama yake pamoja na Konde Boy. So watu wanadai kwamba sio kitu kizuri. PAULA, kaa katika mstari ulionyoka. Wewe na Kajala ni mama yako, mheshimu kama mama yako, sio kwanza kumuingilia kwenye mahusiano yake au kwenye mambo ya wakubwa kama hayo. Sasa bwana PAULA ameweza kusema hivi kupitia Snapchat yake kwamba by the way tunafahamu kuna tetesi kwamba PAULA bwana ishaachana na RAYVANNY, au sio? Lakini sasa kupitia hii caption ambayo ameweza kuiandika tunaweza tukasema kwamba inawezekana bado yuko na RAYVANNY au kapata mwanaume mwingine chap chap. So unajua sasa hivi ni bandika bandua. Yaani wewe ukiachilia ukishuka mwenzako anapanda. So PAULA anasema hivi, tattoo ya jina lake haitoshi, nichagulieni picha yake moja nzuri. Anasema kwamba ni chole kifuani. Anasema tattoo ya jina lake haitoshi, nichagulieni picha yake moja nzuri ili nichole kifuani. Huyo ni mwanadada PAULA kupitia Snapchat yake ameweza kusema hivyo kwamba bwana, tattoo ya jina lake haitoshi, nataka nimchole kifuani, nichagulieni picha yake moja nzuri niweze kumchola kifuani. Ni nani huyo? Ni RAYVANNY au ni bwana mpya au ni nani? Hatufahamu wote. Juma Lokole akaja akasema, wewe mtoto wewe jamani, unataka kumchora nani? Kwamba unataka kumchora kabisa jamani. Unaona? So Juma Lokole anaamini kwamba PAULA bado yuko na RAYVANNY, na tetesi za kwamba eti RAYVANNY karudiana na FAHYMA, Juma Lokole anadai ni uongo. So unafahamu tena Juma Lokole na FAHYMA wagazivi. Kwa hiyo anamsifia sana PAULA hapa, anasema kwamba naona unataka kumchora kabisa kifuani. Kwa sababu kwamba kuna jirani yangu kanipigia sasa hivi ananiomba namba za mganga wa PAULA. Nikajiuliza kulikoni, kuwasha data naona hii posti na amelike, ndio nikapata majibu. Sema huyu mtoto naye bwana ni king'ang'anizi. Kaonjeshwa kidogo tu na kuachwa, basi yeye analilia kabisa. Ongea sasa kwamba he hakanako. Anasema kwamba hata kukojoa hakajajua, ila kana heka heka kweli yani. Anasema kwamba hakanako sijui kamekonda wowo lote kwisha, alafu bado kanajishebedua. Watu hawampendi PAULA jamani. Kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea popote, okay. Ongea kwamba kabakia mbee alijojo mbee. Anasema si wa mbele si wa nyuma, jimbo limeshachukuliwa na mwenye jimbo lake. Ongea kwamba akiweza achore tu video kifuani. Mwingine akaja akasema kwamba mbona amekonda sana, nini shida? Au ndo ukewenza shida nini? Sasa kwamba tunajua kuwa wameachana. Mwingine sasa kwamba anaumwa, unaumwa wewe kwa taarifa yako hawajaachana, mtasubiri sana. Mtoto mdogo ananyimwa usingizi maskini da. Mtoto mdogo anawanyima usingizi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba bora mchore tu Juma Lokole na sio huyo RAYVANNY, kwa sababu RAYVANNY kasharudi kwenye nyumba yake. Haya bwana.
Watu wanasema hivyo, wanaamini hivyo kwamba RAYVANNY bwana kasharudiana na FAHYMA, so PAULA hana chake tena. PAULA bwana ni kama tu vile analazimisha penzi, ndio maana pia tunaona PAULA na FAHYMA ambavyo achoke kujisifia kila siku. Anasema yeye ni mzuri, yeye ni pisikali, wafupi wazuri, wafupi watamu, wafupi hawaachwi, wafupi hawatelekezwi, Watanga hawaachwi, Watanga hawajawahi kutelekezwa, Tanga ndo mapenzi yamezaliwa. Unaona, lakini vile vile PAULA pia tunaona naye anavyozidi kupambana na FAHYMA. So kama hapa hivi anasema kwamba nitajeni kwamba jina lake halitoshi kumchora tattoo, nichagulieni picha yake moja nzuri niweze kumchora kifuani. Tayari kweli kweli. Wanasema ukipata wanawake kama hawa wanaokugombania hivi hadi raha, we yako anakuwa ni macho tu, mshindi ndo unatembea naye au sio? Haya bwana. Leo mwingine akaja akasema kwamba sio kwa kujiuza huko, kwa sababu kwamba mama anakuuza kwa kina Juma Lokole, wanakuadia. Huyu mwingine anasema kwamba da, kwani kamaliza chuo huyu, mbona yupo moto sana ise. Kwa sababu kwamba yani utadhani wa maana wewe Lokole na kuita tena wewe Lokole. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba huyu bado ana akili za kitoto sana, kwa sababu kwamba hapo kuna shehe mmoja hana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaachwa kabaki kuganda. Kwamba bwana PAULA kaachwa. Maanake sasa hivi PAULA ameshakuelewa kwamba ukiachwa chika. Maneno ambayo alikuwa anamwambia FAHYMA sasa hivi anamwambia pia PAULA kwamba bwana PAULA ukiachwa chika, mama la mama, using'ang'anie sana, kisicho riziki hakiliki. Inawezekana bwana fungu lako alikuwa kwa RAYVANNY, kuna fungu lako pengine labda hata kwa kapteni hapa, au sio? Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba maskini PAULA hadi huruma pole. Mwingine sasa kwamba mwisho wa nyodo mimba nyau wewe. Kwa sababu kwamba da, anasema kwamba mama naona anakonda kwa kasi ya 4G. Kwa sababu kwamba acha mchole basi mpenzi wake ili tuweze kumuona na sisi. Ni nani huyo? Weka comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.